Okay. Pioneers Tanzania na nje ya Tanzania, habarini tena za saizi. Mr. Shirima hapa au Crypto Master nazungumza au mkurugenzi wa BSM Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya ecosystem ya Pi. Update mbalimbali nzuri zinaendelea. Wakati kipindi cha nyuma nilitoa update hapa kwamba thamani ya Pi imeonekana imeadiwa ndani ya ecosystem, ilikuwa haijafahamika sana jinsi ilivyo. Sasa wamefanya marekebisho kwenye zile application kwamba thamani yake wameandikwa kwa maneno 314,159, imeandikwa kwa maneno kabisa. Kwa hiyo hamna shaka lolote kwamba thamani ya Pi kama itakuwa ndo hivyo, thamani ya Pi itakuwa ndio ile ile ya GCV ambayo tuliokuwa na. Na sasa hivi kinachofanyika ni nini? Sasa hivi kinachofanyika kwamba ni baadhi ya majaribio mbalimbali ya hizo application au hiyo mifumo ambayo imeingizwa ndani ya Pi ecosystem. Pia kuna update nyingine za kuhusu gas fee. Gas fee imeonekana pale kwamba imekonvertiwa kwamba haitasomeka ile 0.01, haitasomeka kama Pi, itasomeka kwa USD, ni dola, ina maana ni senti 0.01, ina maana hata senti moja hapo haijafika kwenye kila mwamala utakaofanya. Kwa hiyo ukienda kwenye eneo la kuconvert kwa Pi utapata 0.000 kama 056 hivi huko mbeleni. Sawa, kama nilivyotabiriki mwaka juzi kwamba utakapoona gas fee imeconvertiwa kwenda kwenye 0.5 au 6, ujue kwamba thamani ya Pi itaanzia 300,000 kwenda juu. Sawa eh? Kwa hiyo hapo nini tunachomaanisha kwamba Pi thamani yake itashangaza. Kuna vitu ambavyo nimejaribu kuvi-explain hapa mbeleni vinaenda kutokea kabla ya open mainnet. Kwa mfano kuna kitu wakati wanaenda kubadilisha mfumo. Nakumbuka kwamba mwaka jana kuna ndugu yangu daktari mmoja pioneer ambaye yuko hapa Mwanza anatoa huduma alikuwa anatoa huduma kwa Pi, simkumbuki jina lake, lakini namkumbuka kwa speech zake ambazo alizungumza mwaka jana mwanzoni kabisa. Alisema kwamba alitabiri akasema kwamba open mainnet haiwezi ikatokea mapema namna hiyo kwa sababu kuna kitu ambacho kimeanzishwa kipya ambacho hicho kitu kinatakiwa kimaster kwanza, alafu ndio Pi iwe open mainnet. Kitu chenyewe akasema kwamba ni zile kompyuta za quantum zinawashwa. Sawa eh? Na ni kweli kuanzia mwaka jana hiyo kulikuwa kuna maandalizi ya kuwasha kompyuta zinazoitwa quantum. Hizi kompyuta za quantum ni kompyuta kubwa, ni server kubwa za kompyuta ambazo zitaendesha mfumo wa dunia au zitaendesha uchumi wa dunia ambao huo mfumo hauwezi kudukuliwa. Sawa eh? Kwa hiyo tokea mwaka jana ilianza kufanyiwa kazi taratibu taratibu, lakini mwaka huu kati ya mwezi wa kwanza kwenda mwezi wa tatu zitawashwa rasmi kwa ajili ya kuanza mchakato, kuanza kazi rasmi kutoa huduma dunia nzima. Na wakati zinawashwa, baada ya kuwashwa quantum, ndipo Pi nayo itaingia open mainnet. Hicho ndio kitu ambacho kwa kinasubiriwa sana. Sawa eh? Hicho ndio kitu ambacho kwa kinasubiriwa sana. Kwa nini Pi ina delay wakati kila kitu kinakuwa kipo tayari? Ni kwa sababu ya mfumo kwanza uanze ambao utakaotoa kutoa mfumo wa kiuchumi wa dunia kutoka centralized kwenda decentralized, ambao hizi quantum ni kompyuta zinazojiendesha zenyewe, na maana blockchain kubwa ambayo inajiendesha yenyewe, ambayo ndani ya hizi quantum sasa Pi Network itazinduliwa ndani yake. Kwanza Stellar yenyewe itaingia, then Pi Network itaingia, maana hizi tatu zinaenda kwa pamoja. Hizi tatu ndo blockchain ambazo zitafanya kazi dunia nzima kwa usahihi, kusimamiwa kwamba zifanye kazi katika kusimamia uchumi wa dunia na mambo yote, masuala yote ya uendeshaji wa mambo ya dunia. Kwa hiyo mwaka huu kuna kitu ambacho tutaanza kukiona cha mabadiliko kwamba wakati zinazalishwa quantum, kuna huu mfumo wa kwanza wa kibenki, wa kifedha au wa kiuchumi wa sasa hivi ambao centralized sasa kwenye mabenki, system itayumba. Aidha kutakuwa kuna mtikisiko, aidha hata wa internet kupotea kwa muda na baadaye utakaa sawa. Aidha ni baadhi ya maeneo au ni eneo kubwa au ni dunia nzima, hayo mambo yanaweza katokea wakati wa kuwashwa kwa hizo quantum. Madhara yake wakati wa kuwasha kwa quantum nini? Kwamba hizi benki za kawaida zitakuwa weak, kwa hiyo zitahakiwa, kutatokea zitahakiwa, baadhi ya benki zitahakiwa, Wakati hii quantum inawashwa, kwa sababu ndio kile kitu ambacho mwaka jana nadhani ni hawa G20 au G7 ambao walisema kwamba kila nchi inatakiwa iingie katika mfumo huu mpya wa kibenki ambao ni IOC ngapi ile ambayo walikuwa wamesema mwaka jana. Kwa hiyo wakasema kwamba ambaye hataweza kuingia katika mfumo huu atafilisiwa. Kufilisiwa maana yake nini? Hawakutaka kusema watawafilisi, no, kwa sababu wakati wa kubadilisha, wa kuingia katika haya mabadiliko, kama kuna benki ambazo wali delay kuingia katika huo mfumo, ina maana mfumo wa kwanza wa kibenki duniani utakuwa weak, unaweza ukahakiwa. Kwa hiyo watu wengi sana watapoteza amana zao huko benki. So kinachofuata ni nini? Baada ya quantum kuwashwa, kitakachokuja kwamba Pi Network ndio itakuwa launched, itakuwa open mainnet, na thamani ya Pi Network inasimamiwa na quantum. Sawa, eh? Hizi kompyuta za quantum ndio itakayosimamia thamani ya Pi Network. Ukiingia katika ecosystem hapo utaona kwamba kuna mafaili ya quantum ambayo yameingizwa ambayo yatasimamia thamani hii ya 314,159. Kwa hiyo tujiandae katika mambo hayo. Na pia niseme nini? Kama wewe unanisikiliza sasa hivi, nikupe ushauri mzuri. Kama una pesa zako ziko benki, umeziweka tu zimekaa benki kule, zibadilishe kwa cryptocurrency, zibadilishe kwa hata USDT, ziweke kwenye wallet yako. Na pia unaweza ukaona earning taratibu. Kama hujui hivyo vitu, njoo nikufundishe namna gani ya kufanya. Unaziweka kwenye wallet yako kama crypto na unaendelea ku earning kila mwezi, let's say kila siku. Sawa, eh? Bila kuhakiwa, bila mtu kushikilia pesa yako. Wewe ndio mmiliki halisi wa pesa. Muda wote utakapotaka unaweza ukairudisha ikawa pesa ya kawaida na ukaitumia. Hayo yote yanapatikana katika kujifunza. Sawa, eh? Mimi tokea nimejua system hizi za cryptocurrency na blockchain, sina account benki, niseme ukweli. Account za benki natumia kwa ajili ya kupokea pesa kutoka kwenye exchange au kubadilisha crypto kwa fiat money. Basi hizi M-Pesa nini na nini siwekagi pesa. Ukiziona pesa huko juu za matumizi tu, sio pesa za akiba. Mimi pesa yangu nyingi nimewekeza kwenye crypto, kwa hiyo huwa napokea faida yangu kutoka huko. Kwa hiyo kama una fedha zako zimeweka benki, elewa kwamba wakati mfumo unaenda kubadilika, unaweza aidha ukapata hasara ukapoteza au zikabaki. Kwa hiyo ni afadhali kukubaliana kwenda na mabadiliko, usije ukawa mhanga wa mabadiliko. Sawa, au ukachukua pesa yako ukaenda kuwekeza kitu fulani, ukaweka mahali kwa ajili ya kuzalishia. Mimi nawaambieni ukweli, hiki kitu mtakuja kunikumbuka huko mbeleni wakati ya mambo yanatokea. Baada ya hizo quantum kuwashwa, Pi itaingia open mainnet na thamani yake itaanza rasmi kurani na mambo yataenda vizuri kabisa. Baada ya hapo coin nyingine zitaendelea, sio kwamba zitakufa, zitaendelea, lakini halving ndio inafikia mwisho, kwa hiyo zitaanza kuporomoka kushuka chini. Lakini Pi kama Pi kama ilivyoandikiwa kwenye blockchain yake itakuwa ni stable coin. Kama ni 300,000 basi itakuwa ni stable coin ambayo itasimama kwenye hiyo 300,000, haitakuwa inashuka na kupanda kama nyingine. Kwa hiyo hii ni update ambayo kwa pioneer wote ni vizuri kuifahamu na kutembea nayo ukiwa na ufahamu. Open mainnet kama nilivyosema kwamba yamkini inaweza katokea. Ukiona mwezi huu wa pili umepita, umefika, hamna countdown yoyote ambayo imetokea au taarifa muhimu. Kuna taarifa muhimu itakuja kwa sababu kwenye Fireside kule core team wamechapisha, wale moderators wamechapisha andiko moja nasema kwamba wiki chache zijazo, wamesema wiki chache zijazo Pi italeta update, itatuletea update nzuri kubwa ambayo itakaoonyesha mwendo wetu wa kuelekea open mainnet. Kwa hiyo tutarajie kwamba hiyo update wiki hizi zijazo, chache zijazo, na maana wiki mbili, wiki tatu zijazo tutapata update nzuri ya huko tunapoelekea. Kwa hiyo tusubiri kwa hamu, tutaona matokeo mazuri. Kwa hiyo pia kwenye eneo la vile vigezo vya mwaka jana vya kufikia open mainnet, ukiangalia tayari KYC milioni 18 plus, ukiangalia kwenye migration milioni 9 plus, tuna kasoro ya watu 800,000 na pointi ili kukamilisha milioni 10. Na ukiangalia kwenye application Ambazo zimeingizwa mainnet mpaka sasa zipo 20, zinakimbia 20 na siangalia kwa leo, lakini zitaanza kukurun hizi wiki mbili, hizi wiki za mbeleni hapa zitaanza kurun kuingizwa nyingi mainnet ili kufikia lile lengo. Hivyo vyote viwili vya kwenye application na kwenye migration sio tatizo. Tatizo kwamba wanasubiria mfumo huu wa quantum uwashwe. Ukishawashwa tayari utaona haraka haraka hivi vitu viwili vinapelekwa kwa spidi. Hivyo wameviweka videlay kwa sababu ya kutokutuvunja moyo na kutokuwa na maswali mengi. Kwa tusubiri, tutaona majibu jinsi yatakavyokuja hapo mbeleni. Nawashukuru sana pioneer wote. Nashukuru pia wale wote ambao waliingia darasani. Mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho wamejifunza kikubwa ambacho wanaendelea nacho na kitawapa faida kubwa. Tutaangalia huko mbeleni, tutaangalia mbeleni. Kwanza nipumzike, then nitaangalia mbeleni kama nitaweza kusaidia tena wengine waweze kuingia darasani. Mpaka sasa hivi darasa langu ina wanafunzi karibia wa madarasa mawili, la kwanza na la pili, wanakaribia wapo wanafunzi 90, wanakimbilia 90, yes, 90. Kwa hiyo kama ningepata wanafunzi wakaongezeka angalau wakafika 200, 300 kwa Tanzania, na hao walimu wengine wanapofundisha angalau kwenye watu maelfu ya watu, basi tupate ratio fulani, asilimia fulani kwenye magrupu tuliokuwa nayo, tupate asilimia fulani ambayo hao watu wanaweza wakasimama kwa ajili ya kusaidia wengine, angalau hata 10% ya watu waliopo au 20% ya mapainia waliopo kwenye magrupu, hiyo wawe msaada kwa watu wengine hapo mbeleni, kwa ndugu zenu. Ni wewe ngumu kumwibia ndugu yako, unaweza kumsaidia, lakini je, mtu ambaye hana uchungu na ndugu yako, wewe ni rahisi kumsaidia downline wako vizuri tu na usimfanyie chochote kibaya. Je, yule mtu ambaye ana uchungu naye hamjui, hawajuani, ni rahisi kumwibia. Kwa hiyo kwa mfano una downline wengi, ni vizuri sana ukajifunza ili uweze kusaidia watakapokwama. Kile ulichoahidi kwamba wanaingia njia hard, basi muweze kuingia pamoja. Niwashukuru nyote, muwe na siku njema. Nitakapozidi kupata update nitawaletea. Mbarikiwe sana.